Sande Shomari yupo tayari kukuletea yale yaliyojiri viwanjani. Sande, kazi kwako.
Asante sana Kenneth Bwire. Na kwenye viwanja basi tuanze na michuano ijayo ya tenis ya US Open ya mwaka huu, ambapo bingwa mara sita wa tenis Serena Williams ambaye hivi sasa anashika nambari 17 duniani atakuwa na kazi kubwa baada ya kupangwa kuanza kupambana na bingwa nambari 1 duniani Simona Halep pamoja na dada yake Venus Williams. Serena ataanza kampeni yake dhidi ya mchezaji wa Poland aitwaye Magda Linette, ambaye huyu dada hivi sasa anashika nambari 60 duniani, na pengine kama akishinda akakutana na dada yake Venus Williams katika raundi ya tatu, kabla ya uwezekano wa kukutana na mchezaji huyu wa juu Halep katika raundi ya 4. Lakini vile vile katika mashindano ya mwisho aliyoshiriki Serena alishindwa na Angelique Kerber, huyu ni wa Ujerumani, katika fainali ya Wimbledon. Na kwa upande wa wanaume, Rafael Nadal ambaye alishinda mwaka jana ataanza kutetea taji lake dhidi ya David Ferrer, ambapo mchezaji nambari 2 duniani Roger Federer atapambana na Yoshihito Nishioka wa Japan. Na mshindi wa Wimbledon Novak Djokovic anaanza na Marton Fucsovics wa Hungary. Na huko basi, baada ya hapa mashindano tunaelekea huko nchini Kenya, ambapo mashindano ya kwanza kabisa ya ubingwa wa dunia kwa wanariadha viziwi yaitwayo Deaflympics yanaandaliwa Januari mwakani huko nchini Estonia barani Ulaya. Kenya ambayo ina mabingwa kadhaa wa dunia kwa viziwi tayari imeanza harakati za kuwateua wawakilishi wake kwenda Estonia. Tuungane na mwandishi wetu Josephat Kioko kutoka Mombasa kwa taarifa.
Mombasa ni miongoni mwa miji iliyoteuliwa kuandaa mbio za kitaifa kwa wanariadha walio na ulemavu wa kusikia. Hivi ndivyo walivyopambana katika kuwania ubingwa wa half marathon, kukimbia umbali wa kilomita 21. Mbio hizi zilishirikisha wanariadha zaidi ya 100 wa kike na kiume kutoka sehemu mbalimbali za Kenya. Chama cha kitaifa cha walemavu wa kusikia kinakusudia kutoa hamasa kuhusu vipawa miongoni mwa walemavu na jinsi ya kuwakilisha taifa hili.
Tunataka ku create awareness to the Mombasa people ndio wajue kuna michezo kama hii ya deaf na wakuwe wanaingia kwa national team. Tunataka pia ku create awareness to the county government ndio wakuwe na wanapatia opportunities wale watu wasiosikia.
Wengine walilemewa na kupewa huduma ya kwanza kutokana na hali ya anga walioipata Mombasa. Mshindi wa kike alikuwa ni Justa Kwanesa akiwakilisha jimbo la Kisii. Naye Daniel Kiptum, bingwa Olimpiki kwa walemavu wasiosikia mwaka uliopita 2017 nchini Uturuki, alifanikiwa kushinda taji la wanaume kwa muda wa saa 1 na dakika 8.
Hii haijakuwa ngumu kwangu, imekuwa rahisi, sijasikia kitu, lakini competitor wangu mkubwa Kiptum ni mgonjwa hakukuja, ningetaka kuwa around ndio tuchalijiane na yeye.
Malkia wa urembo barani Afrika kwa watu walio na ulemavu wa kusikia, Beblin Mukira wa Kenya alishiriki pia akiwakilisha ujumbe huu kwa wenzake.
Kujoin Africa na Tanzania na kufanya athletics iwe pamoja, tuungaze na hizi countries zingine za East Africa na Africa pamoja, jue to create awareness, ndio tuonyeshe kweli deaf wanaweza.
Kando na mbio za dunia huko Estonia Januari mwakani, michezo ya Olimpiki kwa walemavu wa kusikia huandaliwa kila baada ya miaka 4. Miji inayopigania kuandaa makala ya mwaka 2021 ni Dubai na Los Angeles. Josephat Kioko, VOA Mombasa.
Shukrani sana Josephat Kioko kutoka Mombasa. JK, basi nirudi kwake Kenneth Bwire. Ni hayo tu kutoka kwenye michezo hii leo.
Aya basi, asante Sande, nawatakia wikendi njema watazamaji. Mimi ni Kenneth Bwire.